Kitu ya kwanza nashukuru wanahabari kukuja. Vile mnajua ni ghetto president. Iko issue ambayo imenisumbua akili na imekuanga ikinisumbua, na nilisema lazima nichukue time kustudy nini endelea katika Meru County. Hii ni kitu ambayo imeniuma roho na imenisumbua sana kama president ya ghetto na kama president ya wanyonge. Hii story ya huyu kijana anaitwa nani? Huyu kijana aliuliwa juzi, Sniper, huyu ambaye alikufa, huyu blogger. Blogger na mtu kama mimi tuko the same, kwa sababu huyo ni mtu ambayo ana exercise democracy through kupost, na kama yeye pia ameuliwa kinyama hivyo, na wale vijana ambao wanaongea watakuwa wapi? So mimi kama ghetto president nataka kucondemn government kwa hii issue ya huyu jamaa anaitwa Sniper, huyu kijana. Huyo ni kijana ambaye hajafanya raha yoyote. Huyo ni kijana ambayo alikuwa na ambition yake ambayo alikuwa anataka kuachieve. Ni kitu ya uchungu, viongozi wanakatisha dream ya huyo kijana kama ni mdogo. Inamaanisha kesho hata watu wa YouTube channels ambayo hawata post vitu za government ama about kiongozi ama viongozi ambayo watataka ya kwamba wanataka wapost vitu wanataka, watakuwa wanatafutwa na wanauliwa ama wanapotezwa. So mimi nataka kuuliza, niliona jana kama imesemekana ya kwamba wamechukua kijana wa Kawira Mwangaza, wamechukua sijui nini wake, PA wake na watu wengine, eti wanaweza kuwa wanahusika na nini, wanaweza kuwa wanahusika na hiyo nini ya huyo nani ya huyo nini huyo Sniper. Mimi nataka niwaambie ya kwamba.